Ananiambia ufuta sio vizuri kuhusu mishahara. I want the money, sababu nilikuwa nikiumwa najihudumia bima, mshahara sina, napambana, nafanya kazi mpaka juzi juzi niliumwa, dokta akaniambia kalale, pumzika, choose one, uendelee kustruggle au ujitegemee ufanye mambo yako. Kwa hiyo ni kweli na I want my money. Mwezi wa tano wamelipa watu nusu, nasikia wengine sijui hawajalipa. Mimi hela zangu hawajaniingizia. Kwa hiyo hizi issue kulipana mwezi huu, mwezi mwingine wamelipa, mimi hiyo mimi siwezi, I can't do it anymore. Ile mambo yangu na Dida anamhusu nini? Maimartha umesikiliza ile live TikTok yangu, kuna sehemu nimemtukana Dida au ni kipande ambacho yeye ndo anakisambaza?
Ah, lakini kumwongelea marehemu Diva ni hatari kwa sababu
Waliniuliza hivi, ni moment gani nzuri unazozikumbuka Wasafi wakati umeamua kuamua kufanya mambo yako? Nikasema nakumbuka bosi wangu nilikuwa nikifanya ananipa ninachotaka, fanya ananipa ninachotaka. Nilikuwa napata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa Zuchu, alikuwa ananishauri hiki na hiki na hiki, lakini challenges nilizopitia ni zile kuongelewa vibaya kwenye shows.
Ah, kwani una tatizo lolote na Aaliyah? Una uhakika
Yule dada nilikuwa sina hata matatizo naye, sina hata matatizo naye tena, nilikuwa ninampenda. Kwa hiyo kama yeye kashangilia, anashangilia kwa sababu yeye anabembeleza mapenzi. Mi sibembelezi mapenzi, mi nina taaluma yangu. Yeye mbona kaenda kuomba kazi Crown?
we?
Au ajui kama Aaliyah na wengine wameomba kazi Crown?
Eh? Ah, subiri kwanza
Maana msio mnakaa eti mnishangilia mniatake, wakati mimi nina vitu nina voice note za watu wanalalamika kabisa, kikundi wamekaa wanalalamika na hivyo vitu vyote, na hiyo ni makusudi kwamba mtu mchokoze aongeongee ili tu nisije tusumbuane kwenye kulipwa hela. Mimi nitalipwa hela zangu. Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watasimamia kwenye haki. Aseme kama hajaomba kazi Crown.
wewe sasa, na mpenzi wake je?
Umeona walivyokuwa wananiataka, wametumia hadi redio wako kuniataka, wakati the same people wanaowataki wanaombaga nauli, wanaongea, wanasema kila mtu anataka kuondoka, na huyo unayemsema Crown last week.
Ah, subiri, kwa nini wafanyakazi wa Wasafi wanakuomba nauli wewe, hela ya kula wanakuomba wewe?
Sometimes unajua ile jioni ile mi ninavyoingia unakuta mtu anakwambia sina hela, sijalipa toka lini, wewe tajiri, sijui nini. Sasa mimi nakuaga na hela, naambia sawa, hela hiyo kula, nauli hiyo sawa. Waseme wote hapa, nina hadi voice note zao na nina hadi simu. Nilijua ya mambo yatakuja kutokea. Mimi sio mgomvi, lakini watu wanatafutia kwenye ugomvi.
Ah, Diva basi.
Kwa hiyo okay, mi niondoke, mi niondoke, subiri, mi niondoke, Abangila ondoke, George Joke, yule mwingine anaitwa Ahmed Abdallah ondoke, kina Alija Abdallah Abdija sio ondoke. Kuna watu almost 10 people wameondoka na wana complain on the same thing. Kwa nini wananiataki mimi peke yangu?
Basi mama, imetosha basi. Unamwambiaje Diamond Platnumz? Mtu poa kabisa.
Nampenda yani, tena nampenda, nampenda, nampenda kutoka moyoni, lakini I will never stay quiet kwa ajili kuna hizo attacks ambazo wamekubaliana wani attack. I will never stay quiet.